That's what's up, General Degree. Ni high five, yo. JCB ni sister Kikuto na represent Kijenge Juu toka miaka hiyo, yani unajua miaka nyuma sana. Ukiongelea JCB unaongelea Arusha, kwa sababu ukija Arusha huwezi kuwa Mwarusha afu mjui JCB, utakuwa wapi? So JCB the real shit, no? JCB is all down. Nimetokea kuanzia hardcore unit nikiona kina Spark, Lord Eyes, then nikaenda Kijenge Juu kwa machizo wangu nikamkuta Chindoman, nikamkuta Doni PMD, tukatengeneza Watengwa. So ukiongelea JCB jua unaongelea Watengwa. Watengwa ni group kubwa sana, yani noma. Masista kibao alikuwa ndani Keku, ndio maana tuko hapa. Mama Charlotte ni Watengwa, unajua by the way. Unajua kwa sababu tunafanya muziki everyday pamoja. Afu ukiendelea kwa Watengwa pia JCB akafanya solo zake kibao na nakala za makala volume 1, volume 2 na album ya JCB na Baba wa Ukoo, unajua, na mixtape nyingine tena kuja na Zigila kutoka Sweden ni JCB. JCB nakuja tena na albamu mpya na Watengwa inaitwa Full Lala Volume 2, nimefanya Ufaransa, Paris na machizo wangu kina Chindo Yuzo. So what I want to say about JCB? JCB is all over.
All over.
All over.
Okay, JCB kama JCB, nje ya mziki kama mziki, una kazi gani binafsi mwenyewe ambao unategemea au ni mziki tu kama mziki?
Yeah. Me, I'm a born in music. Mi ni music. Mi nimezaliwa music na ni music.
Total ni music tu.
Chochote ninachokifanya mi ni music.
Oh. Yeah.
Yeah, no wife, ne mtoto na wanaishi kwa sababu ya music. Wananisikilizia hapo kwa sababu ya music.
JCB kama JCB, kuna kazi yako ambayo umefanya vizuri, sio mmoja, nyingi ambayo umefanya sana kazi vizuri, ila kuna kazi yako ambayo imekutambulisha, ni hata kama mtoto mdogo sasa hivi ukisikia pa ujue mfanyeje imekukosa.
Yeah. Yeah, nimekukosa.
Hebu tupe kidogo angalau hata chorus kidogo au ladha kidogo ambayo
Fuck that shit. Unajua ni aje?
yeah.
Hiyo ngoma yangu ni ya zamani sana, ya 2005, inaitwa Kusikia Paa.
Yeah.
Sema nikaja kuremix kesho kutwa hapa ndo ikapata award. Music yangu sio kusikia paa tu, na music kibao. Sema tatizo media na TV zinabana kutuonesha sisi ma underground kushow what we want to do, no? Tuna zaidi ya ukisikia paa. Ukisikia paa ni just a music tu ambao ni music ndogo sana, kwa sababu muziki ya Tanzania imekaa kibongo flavor, imekaa kutupeleka peleka, ndio ikafanya ukisikia paa ikawa hit, lakini mi no music zaidi ya ukisikia paa.
Okay, wewe unadhani tatizo ni nini?
Tatizo ni media, media support music yetu, unajua?
Muziki hai support, yani muziki au support, media support muziki.
Yeah, media support music. Sisi
Sasa ni muziki wa hip hop kwa sababu tunasikia wa muziki wengine ambao wanaimba R&B wanasapotiwa vizuri.
yeah, kwa sababu yeah, wao wanasapotiwa wanapojua wao, ila hapo tunaongelea hip hop, tunaongelea R&B, tunaongelea hip hop. Hip hop haisapotiwi, hip hop iko down sana. Hip hop inayosikika sasa hivi ni hip hop ya brother yangu Fid Q, unajua? Ndio hip hop ina all downtown, lakini tuko nyuma yake, watu kibao wanafanya hip hop hapo hawasikiki vile. Unajua? Tunapewa muda mchache sana kwenye media, media na play ngoma zetu dakika 3 kuplay hip hop lazima umplay bro, unajua. Alafu sisi tuko hapo nyuma tuna mangoma kibao tunataka yasikike, yasikike.
Yeah, kwa nadhani tatizo zaidi ya kwamba kusema kwamba ni ma DJ, ni wadau ambao wanapromote huu muziki au ni kuna tatizo kwa sababu unavyosema ni media.
Tatizo ni media.
Ni media.
Nikishaongelea media, nishaongelea ma DJ na ma watu wote ambao wana deal na media.
Kitu gani kingine ambacho labda unaweza kwamba ukaongelea kuhusu swala la hip hop kama hip hop, kuhusu mapinduzi ya hip hop kutoka yameanza mpaka sasa hivi yalipo?
Mapinduzi ya hip hop ni makubwa sana kwa sababu bado tuna hold down, tunafanya muziki wetu ki underground. Alafu the way tunavyo believe au tunavyo believe, hip hop sio biashara. Hip hop ni culture fulani ambayo tunatakiwa tu spray kwa vizazi vinavyokuja ndio vije kutengeneza pesa. Lakini kwa mtu kama mimi ni kwamba ni kama picha tu ya kufanya hip hop itakuja, ila vizazi vinavyokuja ndio vinakuja kurepresent real hip hop na kufanya hip hop ikasikika kwenye media na kupata pesa na vitu kama hivyo.
Ya, ungepata nafasi ya kuweza kuviongelea swala la media kutopiga nyimbo za hip hop au kutokuwa support wanamuziki wa hip hop, wewe unaweza kulizungumzia vipi ili kila mmoja aweze kulitambua na aweze kuchukulia action, aweze kuchukulia hatua kuhusu hili swala?
Unajua tatizo imekuwa media nadhani zinataka pesa kutoka kwenye hip hop, na hip hop hatuingizi pesa kivile mpaka tuweze kupay back kwa the DJ na mapresenter na vitu kama hivyo. Ndio maana ma MC kama sisi tunabakia kuonekana tuko down, lakini tunaweza mistari, mtaa mzima unatukubali. Leo niko kwenye exhibition hapa ya